Rais wa zamani wa Sierra Leone Ernest Bai Koroma amefikishwa mbele ya mahakama kujibu mashtaka ya uhaini akidaiwa kujihusisha na jaribio la mapinduzi mwishoni mwa mwezi Novemba 2023. Koroma aliyekuwa rais kati ya mwaka 2007 mpaka 2018 alihojiwa na polisi kwa mara tatu kabla ya kufunguliwa mashtaka ya mashambulizi ya silaha katika kambi ya jeshi na gereza jijini Freetown. Katika shambulio hilo inadaiwa wafungwa 2000 walitoroka, miongoni mwao wakiwa ni watuhumiwa waliohusishwa na mapinduzi hayo. Hata hivyo, tayari zaidi ya watu 50 wamekamatwa wakihusishwa na mashambulizi hayo, ikiwa ni pamoja na binti wa mstaafu Koroma. Koroma alikuwa mfanyabiashara hadi kujiunga na siasa mnamo mwaka 2002 alipokuwa mgombea wa urais kupitia chama cha All People's Congress dhidi ya Rais Ahmed Tejan Kabbah. Aliposhindwa akaongoza upinzani bungeni. Na katika uchaguzi uliofuata akasimama tena kwa awamu ya pili ya uchaguzi akashinda, akaapishwa tarehe 17 Septemba kuwa rais mpya. Mnamo Disemba 2023, Ernest Bai Koroma aliwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani baada ya siku mbili za kuhojiwa kufuatia matukio yaliyotokea Novemba 26 mwaka 2023 wakati wa maandamano yaliyofafanuliwa kama jaribio la mapinduzi ya serikali na mamlaka ya Sierra Leone. Sasa tuzungumzie kidogo Sierra Leone. Nchi hiyo ilianzishwa na Waingereza kwa kuunda mji wa Freetown mwaka 1787. Kusudi lilikuwa ni kuwarudisha Afrika watu waliowahi kuwa watumwa. Kiasili wale wakazi wa kwanza walikuwa watumwa weusi waliopewa uhuru kwa sababu walishikamana na Waingereza dhidi ya Wamarekani katika vita vya uhuru wa Marekani. Baadaye Waingereza wapinzani wa utumwa walinunua watumwa wakiwapa uhuru na kuwapeleka Sierra Leone. Tangu mwaka 1807 Uingereza ilikataza biashara ya utumwa na watumwa waliopatikana kwenye meli za biashara hiyo haramu walipelekwa Sierra Leone na kupewa uhuru. Baada ya hapo ikaanzishwa na shirika la wapinzani wa utumwa na Sierra Leone ikawa koloni la kwanza la Uingereza katika Afrika ya Magharibi mwaka 1792. Kuanzia mwaka 1802 Freetown ilikuwa makao makuu ya Kiingereza kwa Afrika ya Magharibi, na mwaka 1961 Sierra Leone ilipewa uhuru wake, ambapo miaka 1994 hadi 2002 nchi ilikuwa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, na tangu mwisho wa vita hiyo nchi ilianza kujengwa tena. Lakini ikumbukwe sifa kubwa kuhusiana na kuisha kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe ilienda kwa hayati Alhaj Ahmed Tejan Kabbah aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82, huku dunia ikimtaja kama mtu aliyepigania haki na usawa wa watu wa taifa lake. Inasemekana kwamba alikuwa kiongozi aliyepigania haki na alianzisha juhudi za kuleta maridhiano na kujenga taifa lililohubiri umoja na mshikamano. Wengi walimwelezea kama mtu aliyeweka mbele uzalendo na alifanikiwa kurejesha taifa hilo kwenye utawala wa kidemokrasia baada ya machafuko ya miongo kadhaa. Kikubwa atakachokumbukwa nacho ni hotuba yake ya kuapishwa mjini Freetown alipoahidi kumaliza mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, jambo alilolitekeleza baada ya kuwa rais. Sasa leo tunamuona rais mwingine wa zamani wa Sierra Leone ambaye sasa yuko chini ya uangalizi kutokana na kufikishwa mbele ya mahakama kujibu mashtaka dhidi ya uhaini. Huyu anakumbukwa kwa kuleta amani katika nchi yake. Na je, Rais Ernest Bai Koroma atakumbukwa kwa lipi kwa Afrika pamoja na Sierra Leone? Mimi naitwa Juliet Estad, Ngasa TV.